Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Aboubakary Zubery amesema kudumisha upendo, amani, ushirikiano na mshikamano ndiyo njia pekee ya kumuenzi aliyekuwa Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Sheikh Salum Fereji. Pia kusamehana pasipokuwekeana vinyongo, kulipiziana visasi na kutofanyiana mambo ambayo kila mmoja asingependa kufanyiwa, huku akisema kuondoka kwa Sheikh Fereji sio tu pigo kwa Waislamu lakini pia kwa jamii ya mkoa wa Mwanza. Ameyasema hayo katika msikiti wa Raudha ilipofanyika ibada ya kuswalia maiti ya Sheikh Fereji aliyefariki dunia usiku wa kuamkia Julai 28 katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza.
Na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tumefiwa zaidi, kama walivyofiwa familia na watoto wa Sheikh Salim Hassan Fereji, na sisi watu wa baraza tumefelewa vile vile. Lakini pia naamini na nyinyi wakazi wa jiji la Mwanza na Waislamu wa kanda hii ya Ziwa mmefiwa vile vile. Hili ni jambo kubwa sana zito kwa sisi limetokea, na kifo kikija kinakuja ghafla, hakiji kikiwa kimetoa mpango wa kutupa taarifa, ni kwa sababu ni katika makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mara kwa mara tunamrejezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema tamko alilotufundisha sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo pia ni zawadi kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zawadi ambayo hawakuipata nyumati zilizotangulia huko nyuma.
Naye mwakilishi wa Baraza la Waislamu Tanzania Sheikh Hassan Saidi amesema amepokea kifo hicho kwa masikitiko makubwa na itakuwa kazi kubwa kuziba pengo lake.
Tunajua wazi umepata msiba mkubwa kwa sababu alikuwa ni kiungo na ni tegemeo katika baraza lako la ulama. Ni msiba mkubwa kwako binafsi, lakini pia ni msiba mkubwa kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Sisi kama mashekhe wa mikoa wote tunakupa pole, na Mwenyezi Mungu akupe subra na ujasiri ili uendelee kuwa imara katika kuwaongoza Waislamu wa Tanzania.
Akisoma wasifu wa marehemu, mtoto mkubwa marehemu Chomba Fereji amesema amefariki akiwa na umri wa miaka 86 na ameacha watoto 13, wajukuu 32 na vitukuu 62.
Kuwa shehe wa kitongoji cha Karuma Msalala na baadaye akawa shehe wa wilaya ya Geita, na baada ya Sheikh Amir Maftah shehe wa mkoa wa Mwanza kufariki, alichukua nafasi hiyo na akiwa shehe wa mkoa hadi mauti yalipomfika tarehe 27 mwezi wa 7 2018 mnamo saa 7:30 usiku katika hospitali ya Bugando. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa ufupi, hiyo ndio story ya marehemu na sina la ziada. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.